Kwenye mfumo wake ama aina ya mchezaji wa Moses Phiri kwamba hana nafasi kwenye kikosi chake. Anaweza kufanya vitu vingi sana kwenye eneo la ushambuliaji ambalo kocha anaweza akamwagiza mambo tofauti tofauti. Unaweza kumsimamisha kama mshambuliaji wa mwisho akakupa magoli ya aina tofauti tofauti, tap-ins, anaweza kushoot from distance, anaweza kuwa take on defenders wa timu pinzani, anaweza akaenda kushoto, kulia, anaweza aka drop deep na akacombine na wenzake vizuri. Sasa ni kitu ambacho hakiingia akilini mshambuliaji ambaye mwenye sifa zote hizo, alafu kocha akasema huyu ni mchezaji ambaye hayupo kwenye mipango yangu, ni mchezaji ambaye hayupo kwenye haendani na philosophy zangu mimi ninazoziamini. Wapo baadhi ya wachezaji ambao labda ni mshambuliaji akiwa uwanjani ana sifa moja peke yake, mwalimu anaweza kusema mimi sihitaji mshambuliaji mwenye sifa hii peke yake, nahitaji mshambuliaji mwenye labda mwenye sifa hii. Sasa inakuwaje mchezaji akipatiwa jezi unakionyesha hicho kitu, labda hukionyeshi. Lakini kwa Moses Phiri akipatiwa jezi ya Simba mara zote huwa anaonyesha. Mwanzoni mwa msimu uliopita alituonyesha nini ambacho anaweza akafanya. Alifunga for fun, kila mechi alikuwa anatupia magoli ya aina tofauti tofauti. Season hii unamuona bado hajawa fit kutokana na huo muda mrefu ambao amekaa nje, lakini bado unamuona akiwa uwanjani nini ambacho anaweza akakifanya. Angalia goli ambalo amelifunga jana, ni goli ambalo labda huwezi kulipata kwa mshambuliaji ambaye labda ni wa kawaida hivyo. Ni moja ya goli zuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi moja ya kauli ambayo haiwezi ku make sense kwangu ni kusema ni aina ya mchezaji ambaye hawezi kuingia kwenye mfumo fulani wa mwalimu.
Kwa sababu binafsi imekuwa ikiniumiza kichwa, yani kwa sifa ambazo iko nazo Moses Phiri na ulizozisikia ambazo amezisema Nasri na taarifa tetesi unazozisikia kwamba hayuko kwenye mipango ya kocha, kidogo inatufanya tujione wakati mwingine labda mimi sijui, ama ingine unaweza ukawa unajua zaidi.
Da, kuna kete hapo umeisukuma vizuri Ahmed. Kete nzuri sana hiyo, kwa sababu wakati anaongea nasi ndio nilikuwa nasubiri hiyo ni hoji hiyo tetesi. Kwa sababu hata mimi nikitaka kuhoja ni wapi Robertinho ambaye amewahi kusema kwamba huyu mchezaji aingike. Kwa hiyo ndio maana nimesema yani umesukuma kete nzuri sana ya kusema tetesi.
Yapo yanazungumzika.
Maana yake Robertinho kwa hali ya kawaida tunasema ana plausible deniability. Anaweza kusema mimi wapi nilisema huyu mchezaji aingie kwenye mfumo wangu au afiche ama simuhitaji. Kwa tu itabaki tu kwamba waandishi tu yani wa huko, bwana unajua Moses Robertinho akasema aingie kwenye mfumo wake. Wapi kasema? Mwisho tutakuja tu tunamvika tu yani mzigo la miba tu hivi.
Kwa hiyo Robertinho kwa inaweza ikawa ni mzigo kwa sababu hajasemwa, lakini zipo
Kwa sababu hajasema popote, hata mimi sijaona.
Yes, ndio
Tetesi.
za ndani zipo ambazo unaweza ukawa ni mzigo kwake ambao unatoka sehemu nyingine, sehemu yenye nguvu pengine zaidi yake, pengine ni kimemo.
maana nimekupa pongezi yani umesukuma. Exactly. Exactly. Ndio maana kuna siku hapa Momo hapa kwenye kudere hapa aliwahi kusema kwamba pengine inawezekana na watu wengine huko kwenye klabu. Kwa hiyo yani nimekupa pongezi kwenye hiyo kete uliyosukuma, ujue ni tetesi, sio kweli.
Sababu kuna wakati unamwona Moses Phiri hata wakati yuko kasharejea, kuna aina ya mechi pengine ulitegemea kumuona hata mechi za kirafiki pre-season, yuko fit, yuko vizuri, hachezi.
Yeah.
Na unakumbuka alifunga penalty ambayo iliwasaidia Simba.
Ndio.
Kuna kitu alisema hii penalty kisaikolojia inaweza ikawa imemrudisha sana, na ndio hichi ambacho tunakiona sasa hivi. Kwa hivyo Moses Phiri kama Moses Phiri, kama mchezaji kuna wakati unahitaji support ya kupewa nafasi, yaani unahitaji minutes.
Yeah. Nafikiri kwa Moses pengine yani atakokuwa anajua labda ni yeye na Mungu wake. Yani kwa nini labda yeye anaweza kusema kwa nini mimi nilikuwa sichezi. Kwa sasa hivi hawezi kusema kwa sababu yuko ndani ya klabu. Pengine labda siku akiondoka anaweza kukuambia kwa nini nilikuwa sichezi. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba itakuwa tu kama hivi yani tuna ni.
Ilikuwa kwa mtazamo wako, kwa tathmini yako, ukimtazama Moses Phiri anahitajika kwa kiasi gani?
Yes. Yeah.
Yaani uhitaji haupo kwa Simba?
Yani kwa jibu jepesi sana Ahmed. Kwa jibu jepesi sana ambalo pengine inaweza kalimefikia kila kitu. Moses Phiri anacheza kikosi chochote katika hii ardhi akiwa fit. Akiwa fit katika hii ardhi Moses Phiri anacheza kikosi chochote.
Nukta.
Bas. Umemaliza bana, umemaliza shughuli.
Limeisha. Limeisha.
Utakaosema mengine wayaseme. Haya.